Msichana huyo ambaye alikuwa katika kidato cha tatu anasemekana kuwa katika bweni lililoteketea wakati moto huo ulipoanza, japo usimamizi wa shule hiyo ya Bahati PCEA unasema mwanafunzi huyo alifariki kutokana na moshi uliomtatiza kupumua. Baadhi ya wanafunzi waliojeruhiwa ni wale waliokuwa wakifanya jaribio la kuokoa bidhaa zao kutoka kwenye bweni hilo.
Kwa sababu ya shock, watoto 33 wakapata shock, si kwa sababu ya moto. There was no one who was affected because of the fire.
Bweni lililoteketea lilikuwa likitumika na wanafunzi 97 kwa jumla.
We have actually arrived at a decision after talking to the parents and all the other leaders that we do not close the school because the school is still able to provide for those students that are affected. They will not miss where to sleep. And also, any items that are missing, be they blankets or mattresses, will also be failed.
Tukisalia katika kaunti ya Nakuru ni kwamba mtu mmoja amefariki huku wengine wawili wakipata majeraha katika ajali iliyotokea kwenye barabara ya Nakuru Eldoret baada ya gari dogo walimokuwa kugongana na lori la kubeba mchanga. Inaripotiwa kuwa gari hilo dogo lilikuwa likijaribu kupita magari mengine kwa mwendo wa kasi.
Huyu jamaa wa personal ametoka upande Eldoret kufika hapa aka overtake kwa continuous yellow line. Kulikuwa na truck pia inatoka upande wa Rongai, upande wa Nakuru, imebeba mchanga. Kupotelea hiyo gari wasipatane head on, ikawa imeanguka kwa ditch.
Hatimaye familia ya Athman Mohamed Haji ambaye alitoweka wiki jana mjini Mombasa sasa inataka usaidizi wa serikali kujua aliko. Mara ya mwisho Athman kuonekana, yadaiwa alikuwa akiwakabili watu wanaodaiwa kumteka nyara hadharani na hadi sasa hajulikani aliko.
Yeye nimekulia naye, tunaishi naye, hajawahi kuwa ni mtu wa balaa maishani mwake. Hata siku moja hajawahi kushikwa kupelekwa mahakamani wala amekuwa ni mtu anaishi na watu na tabia mzuri. Naomba serikali hii ambayo ni yetu na inafuata sheria kulingana na katiba ifuatilize jambo hili. Kama ana hatia imhukumu kisheria, na kama hana hatia tafadhali ndugu yetu huyu arudishwe.
Mimi sina la ziada, mimi nataka tu mume wangu arudi salama salmini. Hana hatia yoyote, wala alikuwa hana na ugomvi wa mtu yoyote, alikuwa ni mtu mwema kabisa.
Mwezi wa Desemba, mmoja wa jamaa ya familia hiyo alipatikana akiwa ameuawa na watu wasiojulikana katika kisa cha kutatanisha. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.